Kwa majina anaitwa Saidano Lucas Mbago almaarufu kama Gatos the Mask, lakini walio wengi wananifahamu kama Gatos wa Yanga. Tuna jambo kubwa sana katika hii nchi na ndo sababu ya sisi kukutana hapa. Tuna vijana wenye vipaji vingi wako mitaani na hawajui ni wapi pa kwenda kuviendeleza mpaka ikafikia hatua ya wao kupata riziki kupitia vipaji vyao. Hivyo nikaona ni vyema kulipambania hili ili nihakikishe nawasaidia kwa namna moja au nyingine. Naomba mpokee jambo hili. Tanzania Comedian Star Search ni kampuni, taasisi, kitengo, jumuiya ya kukusanya vijana wenye vipaji, kuwashindanisha, kisha kuhakikisha tunatimiza ndoto zao. Mimi nikiwa kama CEO wa kampuni hii. Hivyo basi, kijana mwenye uwezo wa kuchekesha, uchekeshaji wa aina yoyote ile, iwe ni Baba Kachupi, iwe ni stand up, iwe tu ni kipaji cha uchekeshaji, basi Tanzania Comedian Star Search tunalileta suluhisho lenu. Yatakuwa ni mashindano tutakayoendesha kwenye mfumo wa taratibu zote za kimashindano. Kutakuwepo na majaji, tena sio majaji vijaji, majaji watu ambao ni wakongwe na wenye uwezo wa kuangalia kijana huyu kweli ana uwezo, huyu hana uwezo, na kuhakikisha tunawaendeleza. Pia vile vile swala hili tukishawapata vijana hawa litakuwa sio swala la kwamba ndo tumemalizana nao kisa huyu kapata tuzo, huyu si kafanyeje, kapata umaarufu. Hapana, tunaenda kuanzisha kitu kinaitwa ba tour, yani ba kwa ba. Tumewaandalia project maalum ya kutembea katika baa zote mjini, ambazo baa hizo watakuwa wanaenda kufanya shows kila weekend. Kitakachopatikana itakuwa ndo riziki yao ya kuendesha maisha yao, kuliko kulandalanda mitaani, kuchekeshana vijiweni, kuchekeshana mavyumbani huko na ndugu zao na watu wengineo bila mantiki aina yoyote ile. Lakini pia namshukuru ndugu yangu, kaka yangu Abdallah Nzunda almaarufu kama Mkojani bin Darwesh kunisupport kwa kutoa nafasi kadha wa kadha katika geng yake ya kwamba washindi watakuwa na kipaumbele cha kufanya kazi na yeye mwanzo mwisho. Na kwa kuwa na yeye ni mwanaharakati mwenye kuhitaji kuona vijana wanafanya jambo, akajitolea kusema kwamba hawatofanya kazi tu zikaishia ndani, atahakikisha wanafanya kazi zenye mantiki kama tunavyomfahamu, sio mtu wa ngoma za kukaanga kwamba ukipiga badala ya ndunduli nduli kalia tu tu. Hapana, yeye ni mtu wa kufanya jambo na dunia nzima ikaone ikatikisika. Kwa hiyo nikiwa kama mkurugenzi, naomba niwathibitishie vijana wenye vipaji vyao vya uchekeshaji wasivunjike moyo kwa kusema kwamba dunia imewatupa. Hapana, Tanzania Comedian Star Search inaenda kuwapa suluhisho la ndoto zao, kwamba wapi wataenda basi waje Tanzania Comedian Star Search wajiunge, then waingie kwenye mashindano. Washindi watakaopatikana basi tutajua namna ya kuendeleza kama nilivyoelezea hapo awali. Lakini pia vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru ndugu yangu Ami Mjumbe ambaye ni kaka yangu, naye atajielezea. Nichukue nafasi hii kumshukuru kaka yangu kipenzi, bosi wangu, mdhamini wangu Mr. Kingo Property Limited, na kwa kuwa naye yupo hapa basi atajielezea. Pia vile vile nimshukuru dada yangu Zala 4 Kids Underwear.
kwa kutia uzito kwenye swala hili. Nimshukuru pia na mamangu Bi Rehema, mwenyekiti wa wenye viti Zingiziwa, mtaa wa Kidugalo, kwa kutia nguvu kwenye jambo hili. Mungu akamsimamie, aendelee na maisha mazuri yenye neema na baraka tele, yeye pamoja na wengineo. Baada ya kuyasema machache haya, narudia neno moja. Ukijiona una kipaji cha uchekeshaji, una kipaji cha uchekeshaji, una uwezo wa kusimama jukwani ukachekesha na watu wakafurahi, njoo Tanzania Comedian Star Search. Na mashindano yetu tutayaanza kwa kanda. Hivi sasa tunayafungua rasmi kuanzia leo na kuendelea. Karibuni mje mchukue fomu, lakini yataanza rasmi tarehe 10 mwezi wa 5, na kuanzia hapo tutakuwa na update the way yanavyoendelea, kwa sababu yatakuwa karibu na vyombo vya habari vyote nchini, na tutahakikisha yanaenda viral kwa gharama yoyote ile. Tutahakikisha aliye kijijini, aliye mjini, aliye kokote kule, taarifa za michuano hii zitamfikia. Kwa hiyo kijana wa kike, wa kiume, ukiwa na kipaji cha kuchekesha cha aina yoyote ile, njoo tukufanikishie ndoto zako, usije ukakata tamaa. Na naomba niwakaribishe pia na ndugu zangu wadhamini, karibu uje kudhamini ili tuendelee kulitia uzito swala letu hili. Kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu na kusema asanteni sana.
Mkojani bin Darwesh Tarabushi Kifaru. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu na kumshukuru huyu tajiri wa kwanza ambaye nimemwona kajipaka marangi, yeye ndo tajiri kwenye hili jambo. Lakini ukimtambulisha kama tajiri mwenyewe unaona kabisa kabisa huu kweli uchakavu. Lakini nilimuuliza kwa nini umejipaka marangi, akanambia kwa sababu ni jambo la comedy na mimi ni mwana comedian, ninaona changamoto ambazo vijana wenzangu wanazipata mitaani. Kwa hiyo nimewasilisha ili waone kwamba hata mimi ambaye nalifanya jambo hili sina kikubwa isipokuwa mimi ni comedy kama wao, ila ninaweza kuwashika mkono pamoja na timu yangu kuongoza njia. Vijana mmekuwa mkinifuata DM kwenye mitandao yangu ya kijamii kuomba nafasi, mnahitaji kuonyesha vipaji vyenu. Mimi ni mtu ambaye napenda kuchukua watu ambao wanaanzia chini kabisa. Ili jukwaa tunaweza ukaona ni jukwaa dogo sana na unaweza ukaona kama watu wanafanya kitu cha mzaha, lakini mimi nakuahidi roho zikiwa hai, baada ya miezi mitatu kutatokea watu maarufu wengi sana kupitia jukwaa hili la Tanzania Comedian Star Search. Comedy sasa hivi inafanya vizuri, stand up comedy inafanya vizuri. Una kipaji cha kuchekesha kama alivyosema tajiri yetu hapa, jitokeze uje kuonyesha kipaji chako. Na mashindano yanaanza Jumapili ya tarehe ngapi?
Ya Jumamosi tarehe 10.
Jumamosi ya tarehe 10. Kwa hiyo namba zitawekwa hapo, unaweza kuwapigia kuchukua fomu ukafika. Mashindano yatakuwa yanafanyika hapa Chanika, Kinyamwezi, ukumbi unaitwa Checkpoint. Kwa hiyo kuanzia Jumapili, wewe mdau njoo hapa uweze kuona wasanii wa comedy wakichuana wakitafuta nafasi Jumamosi ya tarehe 10.
Jumamosi.
Na mimi alivyonifikia hili jambo nikasema kwa sababu ni jambo letu kusapoti watu na kusaidia, tumekuwa tukifanya kila siku, basi katika vijana watano wenye vipaji mimi nitawachukua ambao watakaoingia top 10 ya komediani 10 ambao ndo wanaingia kwenye kinyang'anyiro cha finali. Kwa hiyo kuna nafasi mbili, utakuwa na nafasi ya kuperform kwenye majukwaa ambao wenyewe wanaita baa kwa baa, au sio bwana? Lakini pia Mkojani Gang, tukiona unastahili kujiunga na Mkojani Gang, basi tutakushika mkono uweze kuonyesha kipaji chako. Kwa hiyo tusichukulie poa, ni fursa kubwa na inafanyika mbali huku Chanika. Kama una uhitaji, Chanika sio mbali, wewe njoo Chanika uweze kuja kuonyesha kipaji chako. Sio mwongeaji sana, niseme wasanii ambao mnaomba kila siku tunataka kushiriki kwenye kazi zako, fursa yenu ndio hii. Asanteni ndugu waandishi wa habari, kama kuna swali kabla sijainuka, ni kama ni sehemu ya biashara, mimi nafanya kama sehemu ya msaada. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna watu sasa hivi wanatoka na wanadaiwa bilioni 1. Katika hao ambao wanatoka Watanzania wenyewe waone, mimi siye kumdai mtu hata karanga. Mtu nampromote akiwa mkubwa, akiona anaweza kuendesha maisha yake anaondoka. Kwa hiyo mimi nafanya for fun. Nikiamua kufanya biashara nitasema sasa huyu nimemleta kwenu kama biashara, nimemtia mkataba, akitoka nataka chuma B ubaoni, hamna kutia huruma.
Lakini hicho ulichoniuliza ni kwa sababu nafanya kwa sababu mimi nilisaidiwa pia, mimi nilisaidiwa na watu, sikuwahi kutoa hata 100. Kwa hiyo katika kurudisha kwenye jamii sina uwezo wa kila mtu kumpelekea hela nyumbani kwake, lakini naona kupitia vijana ambao nawasapoti wanaweza kusaidia familia zao baada ya muda fulani. Kwa hiyo imekuwa ni kama shukrani kwenye jamii ambayo imekuwa ikinisapoti.
Naam, naitwa Amini Athumani Kingo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kingo Property. Nilipokea barua kutoka jamaa zetu kwamba tuwaunge mkono katika kuinua vipaji vya vijana wenzetu ambao wako mtaani wana vipaji hivyo. Tukaona tuwaunge mkono katika jambo hilo na lingine. Na juzi tu tulikuwa katika Twende Pamoja na Mama pale Kigamboni, tukashiriki. Tunajitoa maeneo mengi mengi kwa ajili ya kurudisha shukurani kwa jamii pale ambapo sisi biashara zetu zinakwenda vizuri, basi na sisi tunatoa sehemu ya tulichokipata ili na wengine wafikie level yetu au watupite sisi katika kusaka mafanikio. Ndio.
Niulize swali moja si kila mtu anaweza kufanya hivi.
Naam. Ndio.
Na hawa ni vijana ambao wameungana kuhakikisha kwamba wanawapush vijana wenzao.
Ndio.
Najua unajuana na matajiri wengi, una nini cha kuambia au unaweza kuahidi bana, mimi nitaongezea watu kwa ajili ya kuja kusupport. Nadhani kama ulivyomsikia Mkojani amesema hapo, hao wanahitaji kupata pia zawadi kwenye kushindanishwa, zawadi pia inaongeza chachu ya mashindano
Naam. Hiyo kutoa zawadi kwetu sio issue. Sio kiwanja tu, mpaka nyumba sio issue. Jambo la kawaida sana. Ila kwa sababu ni kwa upande wetu kwa kipengele hichi cha michezo ya comedy ni mara yetu ya kwanza kushirikishwa. Mara nyingi tunashirikishwa kwenye mambo ya mpira, mambo ya dini, huko ndo mara nyingi tunashiriki. Lakini kwa upande wa comedy ndo mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo tutawashawishi na wengine, na kama wanatusikia matajiri wengine waje tuwaunge mkono vijana, tuwasaidie katika malengo yao wapate kufika, kwa sababu wazazi wengi wanalea watoto kwenye majumba ya kupanga, na nyumba ya kupanga hailei mtoto. Maadili mengi yanaharibika kwa kuingiliana tabia. Vijana wengi wakishazaa wanapeleka watoto kwa bibi. Bibi halei mtoto, bibi anafuga. Sasa tunataka watoto walelewe na wazazi. Kwa kuwa jamii yetu sasa hivi imeharibika, ukikuta kesi nyingi, vijana wengi waliokuwa wezi, majambazi, udokozi, nini nini, ni watoto waliolelewa na bibi. Wamekosa malezi ya baba na mama. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba tushushe biashara yetu chini ili hao ambao wanaolelewa na mabibi walelewe na mama zao.
kabisa. Kwa mtu akitazama au akiwa anaiangalia hii press na anaweza kuwa anajiuliza maswali kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi,
Naam.